Ni mataifa manne: Northern Liang, Bailan, Jin pamoja na Yan. Watu wamecheza vita kwa muda mrefu, vita ambavyo haviishi huko Central Plains. Jin State wanayo wanajeshi 1,000 ambao bado walikuwa wanaletwa vitani kwa ajili ya kukabiliana na state au taifa la Yan ambalo linaongozwa na chali mdogo sana. Basi katika maamuzi ya kwamba vita viishe, basi walishindwa kupata uelewano, vita bado vinaendelea. Puban City, kwenye mji wa Puban, katika moja ya mto mkubwa sana, zaidi wanajeshi 100,000 walikuwa wanaingia moja kwa moja katika maeneo hayo. Hawa wametoka kwenye taifa la Jin ambalo linaongozwa na kijana mdogo kabisa wanamuita Chuben. Lakini upande wa pili mwamba alikuwa anaona, alikuwa sio mwingine, ni mwamba wa taifa la Jin ambao wanamuita Hengso. Aliona wanajeshi 1,000 wakiwa wanakabili maeneo alikokuwepo yeye, tayari kabisa vita kuanza katika Central Plain, hasa katika Puban River au Puban City. Ni ndani ya mji wa Puban. Muona mambo haya.
胡河已干，
Huu mto unaitwa Pu.
辛可。
Si kitu, wanajeshi wetu 100,000 lazima wapite hapa.
靖安王府的老王爷没来。
Kama jinsi alivyokuwa ameagiza Prince Muro. Umeona eh?
他少有威名，早已为燕立下赫赫战功，不得大意。
是。
Okay. Wakati huo kuna mtu alikuwa akiingia moja kwa moja katika maeneo haya ya mji ambao wanauita Puban. Alikuwa sio mwingine, ni mwanamke mrembo kabisa aliingia pale.
王爷，白姑娘到了。
Mheshimiwa, Miss Bai yuko hapa. Basi mheshimiwa alikwenda kumuona binti huyu. Huyu ndo princess wa Jin. Yaani Princess Jin wa Jin, huyu ni housemaid wake, ni mfanyakazi wake binti alikuwa amefika hapa. Anaitwa Pinti Bai.
稍后即到。
Anasema wanajeshi wetu 100,000 nao wanakuja. Basi miamba wakafurahi. Lakini mheshimiwa, na neno pamoja nawe, naomba tuzungumze kidogo private. Akamchukua.
援军根本来
Sasa alipokuwa amefika huko, anasema kwamba alipokuwa amezungumzayo kwamba wanajeshi 100,000 nao wanakuja, sio kweli. Wao wana upungufu wanajeshi wakubwa sana, kwamba kuzungumza ile pale kwa sababu ni kwamba
城市敌我
walinzi wake au wale wanajeshi wa pale wangelikata tamaa mapema sana. Sasa kwa maana hiyo mimi ninaye plani. Umeona binti ana plani nzuri sana. Sasa plani hiyo, vuta upanga mwanaume wa shoka, akasema kwamba lazima vita vichezwe. Kwa sababu binti anasema ana plani. Sasa mwamba karuhusu vita vichezwe. I say,
楚北捷，
Chube hicho.
你敢不敢一个人出来与我一战？
We vipi? Kabla vita vijaanza unaonaje tupambane wawili kwanza?
怎么，你怕了吗？
Nini? Inamaanisha uniwezi hata kama nikipambana nawe kwa mkono mmoja.
你都不敢，率三军，
Hutoniweza pia. Sasa kama hutoniweza, wewe umekuwaje kamanda kuongoza wanajeshi 100,000 kuja kwa ajili ya mpambano?
激将之法，
Akaambia huyu jamaa anajaribu kukutia hasira ili kukuangusha kwenye vita.
小心呐！
Huyu Hengsosi tunamfahamu sana, kuwa makini.
Hengso ni mwamba ambaye anaongoza kikosi cha Yan ambacho basi kinaongozana na mwanamke huyu. Ile plani ule binti alikuwa anasema kwamba hata kama wana wajeshi pungufu, ndio hiyo plani Chale anatumia nje, na plani ya kwake binti inaendelea ndani.
大雨降临，
Huyu binti liko gitaa lake akigonga mzee, mvua inaodondoka hapo utakaoamini. Hakuna cha vita hapa, pumbavu. Huyu binti anamuomba Mungu wake kwamba yeye Mungu wa mbinguni na kutwangia nyimbo kali ambayo haijawahi kutokea, niporomoshe mvua kwenye huu mto, wabebe wa maadui zetu wote, manake si tuko pungufu, hatuna faida ya kupambana vita hivi. Sasa wakati huo makamanda kwanza wamelianzisha upande wa pili, ikiwa ni kabla vita vijachachamaa. Unaona mambo haya ni shida, wala vita sio mamako. Angalia game ile hapa jinsi inavyochezwa mzee, lazima ufurahi. Hurra! Akafikiri amemweza adui yake. Umeona eh? Alioko juu ni Hengso, huyo ambaye anaongozwa na mwanamke ambaye anaomba Mungu wa mbinguni ashushe mvua. Sasa anakuja kuchungulia mtaalam, aliwahi chap. Umeona eh? Akachungulia ni kwamba hakuna mtu hapo kwenye ile mkokoteni, hakuna mtu. Mtu alishasepa. Angalia mahali anakochomokea mzee mkubwa huyo. Hengso ni noma. Binti wakati anapiga magitaa yake, wingu linafunga juu la kufa mtu. Makamanda tu ana testi kwanza zali kabla vita havijafunguliwa rasmi. Mwana mambo hayo. Hapa lazima ufurahi. Picha wanaita General and I ni bonge la picha mtongo. Naangalia kama movie lakini hii ya mwaka huu. Hii ni shida hii. Mwamba akachomokea chini hapa mzee. Ikachezwa paru. Umeona eh? Binti anaendelea kukamua nyuzi. Nacheki. Hiyo nyuzi inapigwa mpaka inakatika. Mpaka vidole vya binti vinatoa damu. Radi zinakunguta balaa. Huo ndio uzoefu binti aliokuwa nao. Huku kwenu mnalalamika mvua zimechelewa, sijui mvua za masika, sijui za vuli hamna. Huyo binti mkimuita akipiga hilo gitaa, hiyo mvua inaporomoka hapo ni mafuriko. Pigwa kitu moja ikapita hapa. Ikazama huko ndani binti alikokuwepo. Ina maana wewe alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anataka muondoe binti. Lakini hiyo ni message. Sai.
以
Masa anasema kwamba niendelee kushusha vitu. Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Sikiliza kanyimbo ka gitaa kalivyokuwa ni katamu. Shusha mvua ya mawe ya kutosha kwa ajili ya kuondoka na maadui zetu. Makamanda bado wanacheza game. Umeona eh? Sai. Alimanusura Chumbe jamaa aondoke na kichwa yake. Sasa yuko mtupu. Chale namwamini sana. Wanamuita Hengso huyo hapo. Makamanda wako juu hapo kwenye daraja ili hapa. Alafu mvua hii inanyesha sasa ya ukweli. Na binti anaendelea kupuliza nyuzi. Anakamua nyuzi balaa. Binti anaitwa Miss Bai. Una Leon Chumbei.
出备劫营，敌军不攻自破。
Ngoma inaendelea bado. E bwana, si mchezo. Hengso huko chini. Adui yake alimfuata chini huko huko, zipigwe huko huko chini. Binti sasa jinsi anavyogonga hizo nyuzi analeta mafuriko, sio mvua tu, ni mafuriko kufa mtu, anaita the fluid.
Sasa ni shida. Wow. Hengso wakati alipochungulia tu akagundua hapa mafuriko yanakuja. Sasa ni kwamba anamchenga jamaa yake tayari kabisa kuondoka. Alipanda juu chap, alafu akamwambia mwamba, Chumbei,
楚北捷，有本事就破城啊！
hebu nifuate huko mjini kama uko tayari, kama unaweza nifuate huko. Hengso ilibidi kuondoka maeneo hayo. Sasa jamaa kaondoka na makamanda wake wakaingia ndani kabisa ile kaso. Hapo ndipo mtaala bwana Chumbeng na watu wake 100,000 alipowaruhusu tayari kabisa kuvamia ngome kwa ajili ya mpambano. Wakati wanakuja, mafuriko nayo wanakuja. Binti anaendelea kamua zile nyuzi za gitaa akiwa anamwambia, Mwenyezi Mungu uliko juu mbinguni, leta mafuriko ya kutosha. Wote wakarudi. Jeshi la Jin, unaona ambalo linaongozwa na bwana Chumbe, jaribu kusogea sogea karibu kabisa na maeneo hayo. Muona mambo hayo? Wanakuja, wanaambia Chumbe ni kamanda ambaye ni mgumu, yani vita iwe ngumu vipi, lakini arudishagi jeshi nyuma hata siku moja. Lakini leo Chumbe alipochungulia kuta mafuriko anakuja kufa mtu, kachezwa na machale. Aliona mwenyewe kabisa ni kwamba hii ni game imechezwa upande wa pili. Wanajuaga magemu kama hayo yapo ya kuitaga mamvua. Aliwaamuru wanajeshi wake wasimame akiwa kama kamanda mkuu. Retreat ni kwamba waache kupambana warudi. Lakini hata hivyo walikuwa wameshafika katikati, walikuwa wamechelewa. Wanajeshi hawa wengi wao walikwisha kabisa, walipigwa na mafuriko wa kufa mtu. Wanajeshi wa taifa la Jin ambao wanaongozwa na mkali wanamuita Chumbe. Binti anaendelea kuagiza tu kwa mgodi hiyo mvua na mafuriko wa kufa mtu. Mwanaume shoka mtaalamu na Chumbe alidandia farasi wake tayari kabisa kuondoka maeneo hayo na kuacha wakiwa wanapotelea hapa. Se yuko na kamanda wake. Umeona? Na jinsi mwanaume anavyoshuka kwenye farasi, huyo ndio bwana Chumbe bwana. Naonaga wakali lakini huyo ni mkali. Sasa bibie na aliamuru tu kwamba yale maji retreat yaliombwa na bibie kwamba sasa yatulie. Huyu binti ni mkali kwa mambo ya hayati Binzul za elimu ya zamani ya mababu zetu na vimbola vya huko Nigeria. Huyu binti ni mkali kweli, utakaoamini. Hali ilitulia. Huyu binti unaambia ni mfanyakazi tu, lakini huyu mwamba alisimama kwa mbali akiwa anasema bado vita havijakwisha, ngoja tuangalie nani atakayeshinda.
安顿好之后，
Sasa peleka hii jeshi moja kwa moja mpaka kwenye mji wa Chanzu.
得令。
Muran anasema natia amri yako Muran. Alafu wakisha tayari, kama kuna lolote basi watamfuata kule mjini kumpa taarifa.
开河阴道，
Sasa upande wa pili, baada ya miamba kusepa, jamaa alimsifu binti akamwambia, timing zako bibie Bai Painting
地利。
看你到底居心何在？
huko makini. Akamwambia, lakini bado kuna jambo nataka nikuambie. Jambo gani bibie? Huyu binti ni mfanyakazi tu wa mamake na huyu kijana ambaye alishawahi kuwa princess kwenye moja ya sehemu. Kwa hiyo alitumwa kule aje hapa.
不，他这次退的太
Tatizo ni hili hapa.
少爷，除
Sikiliza Master, hivi unamjua Chumbe jinsi alivyo? Unamfahamu vizuri Chumbe kamanda huyu?
就算我爹年富力强之时，
Akaambia kumbuka, babangu alikuwa ni mkubwa wake wakati ule, bado babangu hajastaafu madaraka.
开河燕道计策虽妙，
Akaambia ni kweli, alafu kijana huyu alikuwa ni adui mkubwa sana wa babako. Kumbuka ni mtu ambaye ana mahesabu makali. Haiwezekani hata siku moja Chumbe kuretreat kwenye game kama hii.
武力无损。
Ina maana kwamba alitazamia ushindi, lakini baadaye Chumbe kwa ghafla kaamuru wanajeshi wake waondoke. Inamaanisha kwamba kuna mahali ametambua kwamba kuna nafasi. Sidhani kwamba kutapita kitu kama siku tatu Chumbe hajachungulia hapo mahali alipoona kwamba kuna upenyo. Kwa hiyo ni haraka sana tuondoke hapa, twende mbali.
娉婷还是安心。
Young Master, alafu mimi kuna watu na wasiwasi nao vibaya sana sehemu ambako nakufanyia kazi. Sidhani kwamba wanatakiwa kurudi moja kwa moja kotini, kwenye koti, yani kwenye ngome kubwa. Maanake ndo alikuwa kamanda kuongoza wanajeshi. Unaona? Akaambia lazima niende, nisipoenda hawataniamini.
爹娘子，新王
Kwa hiyo lazima niende nipeleke taarifa, na pale pia nipate taarifa za kuhusu habari ya babangu pamoja na mamangu.
在宫中，他就可以接管兵权，拿下我父。本来
Babake na kijana alikuwa ni kiongozi kipindi fulani, na isitoshe alikuwa babake pia anatokea kwenye familia za kifalme, ambaye alifanikiwa kumwoa mwanamke mmoja ambaye naye ni princess katika koo fulani. Kwa hiyo lazima jamaa aende. Sawa?
好在这次打了胜，班师回朝，我想燕王不会把我怎么样。
Lazima twende. Safari ilianza baina bibie wanamuita Pin pamoja na mtaalam, lakini kule upande wa Jin State kwenye hekalu moja ambalo wanaliita Taiji Hall, taarifa ililetwa hapa kwamba Mheshimiwa Chumbe ameamuru wanajeshi waondoke, lakini wanajeshi wengi wamepotelea majini,
干涸的护城河，大将军唯恐现已在土坂城外。
na amesema wanajeshi wa retreat pasipo kupambana.
10万兵力，居然敢临阵变故，
Inamaanisha watu 100,000,
好大的胆子！
wanajeshi 100,000 niliokuwa nimetoa wameshindwa kupambana na wanajeshi 8,000 tu.
下心谋略高超，
Akaambia walikuwa wanatumia akili sana pale,
绝非鲁莽之人，必是另有打算。还请陛下再等等，兴许
mpe nafasi nyingine.
别
Inaonyesha kwamba kulikuwa kuna game pale.
去一场暴雨，
Jamaa akaambia pumbavu sana, hata kama ingekuwa ni mvua
若他不是
ya visu iliyokuwa inanyesha katika maeneo hayo, wanajeshi 100,000 mnashindwa kupambana na wanajeshi 8,000, pumbavu.
呆，就算天上下的是
Mafuriko haya wa kipuzi puzi, hata kama ingekuwa ni mafuriko ya visu na mapanga, pumbavu.
传寡人
Mkuu alichukia sana.
发加急军报，
Sasa kuanzia kwa sasa hivi, tuma messenger, mwambie akusanye kikosi, waende mara moja, waende wakamalize hivyo vita
一举拿下大燕，再发处置。
haraka sana. Nataka ushindi, sitaki kusikia kabila la Yan wala mwanajeshi wa Yan.
大将军命令实力扎营之后，以单骑孤身潜入长子城。
Ndio mheshimiwa. Lakini alituacha kwenye kempu mtuyu.
大将军并没有。
Alituacha kwenye kempu mtuyu, akasema yeye anaenda kwenye mji wa Yanzhou.
他一
Yaani amewaacha, ye peke yake. Amwambia ndio, ni kweli. Huyu jamaa siku ile aliondoka akaambia wajenge kempu, alafu anaenda mjini. Alafu na isitoshe watapeana taarifa. Kama kuna taarifa tu mtu tu ampatie taarifa, lakini ndio hivyo. Jamaa akashtuka. Sasa huku huyu ni King of Yan, huyu ndo mfalme wa Yan. Kuna mtu alikuwa anaingia kwenye chumba cha mfalme. Huyo ndo bosi wake sasa, na mtaalamu wanamuita kijana Hengso, alikuwa anapambana vita. Ni chali mdogo. Aise. Sasa mtaalamu anaingia hapa na kunguta walinzi mbaya kabisa, kimya kimya. Unaona eh? Alizama mpaka ndani. Huyu ni Chumbe.
陛下，
Mheshimiwa vipi? Ulikuwaga wapi wewe? Ni Chumbe kaja peke yake huku mzee kwa maadui. Akamweka chini ya ulinzi mfalme. Kuna mambo alizungumza. Mambo gani ambayo alikuwa mpata kuyazungumza? Tutajua baadaye.
Upande wa pili watu walikuwa wanamsubiri kamanda mkuu ambao wanamuita Hengso, kwamba kazi aliyoifanya ni kazi kubwa sana.
隆重了点儿。陛下，你说他这算得了什么？
Hivi anafikiria nini huyu?
楚北捷，
Chumbe, jamaa akakumbuka.
月派何霞
Chubebu, acha bwana, sisi tuna makubaliano fulani.
大军竟敌不过他孤，
Wanajeshi wako 100,000 wote,
实在是太可笑了。
na sisi tuna wanajeshi tu 800. Sasa nini kimekuleta mpaka huku?
义和侠大胜，
Akamwambia, sikiliza bwana, mimi sitaki vita bwana, wala sikuja hapa kukuua pumbavu.
王府又添了新的军功。此事整个长子城皆
Mimi ninachotaka uchalie afe, basi hivi vita vitakwisha. Watu wangu wengi, watu wetu wengi wanakufa kwa sababu ya vita. Wewe target yako hii vita ambavyo unavyofanya viishagi siku zote ni kwa sababu unaye maadui, na maadui wako ni maadui wangu mimi. Naomba unipe chance nyingine, auwe maadui wake ili vita ishe, watu wasiendelee kufa. Jamaa alivyorudi huko, watu wanampa sifa balaa, wanaona ende alipambana vile vita, kumbe yule binti mchawi ndio aliwaua wanajeshi wengi kwa kutumia kimbola ya maji. Unacheki mambo haya.
亲自出营，请小王爷速速谢兵觐见。陈和霞拜见陛下。
I say.
小兴安王骁勇善战，时有乃父之风。快快平身。
谢陛下。
蒲坂一战赢得漂亮，要百
Sasa jamaa hajui kwamba adui yake ni mtu wa karibu sana na mtaalamu huyo hapa.
赏小兴安王一杯宝剑一柄。
Hongera, kazi nzuri. Sasa wine kaagizwa kwanza kwa sababu Chali amefanya shughuli nzuri sana. Shughuli nzuri eh? Kumbe habari zimeshafika kutoka kule adui yake waliokuwa wanapambana kule. Ni mtu wa karibu sana na huyu jamaa. Na huyu jamaa anamuonea wivu mshikaji kulingana na kazi anayoifanya, enda ikawa akachukua cheo chake muda sio mrefu. Yule Chumbe alikuwa amekuja kwa kiongozi wake na Hengso. Kuna maneno ameleta ya umbea umbea hapo, huyu jamaa akatokea kumchukia sana jamaa yake. Ikavutwa panga. Anakabidhiwa upanga, yani ni zawadi ambayo wamepewa. Si kamanda amefanya kazi nzuri, wanajeshi 800 kwa wanajeshi 100,000, alafu jamaa akashinda. Ile jamaa ameshaambiwa uchalia kufanya kitu chochote zaidi tu ya binti au mwanamke aliyekuwa naye ambaye alikuwa anaagiza kimbunga ya mafuriko.
有何不可？
Kwa nini hutaki kuchukua upanga? Kwa nini wewe nakupa upanga unakataa? Kwa nini? Kuna mdada amenivutia mdomo.
陛下，这就是墨黑宝剑。
不错，
陛下龙体，臣不能在陛下面前持兵器造次。
Sasa kwa nini ampatie silaha? Hataki. Jamaa akamweka chini ya ulinzi mtaalamu. Anabifu naye sema dogo ajui. Alafu yeye ndo mfalme na umri wake ni mdogo kimbwa. Umeona eh? Na mtu ambaye alikuwaga ni mfalme hapa kabla ni babake na uchalia hapa Hengso. Unaona mambo haya?
这就是墨
Anatakiwa aseme upanga. Huu upanga uko hivi.
墨黑宝
Huu upanga umetengenezwa kwa cast steel iron.
常年低温寒气逼，
Umetengenezwa kwa miaka 1000 unachomwa kwenye moto.
渐渐
Na miaka 1000 umekaaga mtu wangu kwenye mabarafu.
致人。
Kwa hiyo ukikugusa kidogo tu lazima ufe. Ni upanga wa hatari. Leta hapa. Pitisha upanga hapo kwa mfalme namna hii. Ukarudishwa pale. Hiyo ni salamu tu, akamwambia nashukuru majesi. Kairudisha sasa, ndo anataka upanga kabidhiwe sasa kitaalamu. Mbona mambo hayo?
走，随本王进。
Okay, twende ndani tukapate vinywaji baridi kwa pamoja. Akamwambia mheshimiwa, hapana.
班师回朝，
Natakiwa nirudi moja kwa moja kule kwenye nyumbani.
本王与你叙人，
Kuna nini? Wewe unaniletea complain mimi wakati mimi nina mambo ya kuchat pamoja nawe.
参见
Alikuja binti akamwambia, mheshimiwa,
小王爷，长公主病。
mpe nafasi kwa sababu Suprema Princess ambaye ndio mamake na kijana huyu ni mgonjwa sana.
这不是娉婷吗？
Huyu si ndio binti huyu?
过来，
Jamaa hajui, alikuwa hamfahamu binti, lakini Chumbe ndo alileta umbea alivyokuwa ameingia kwenye chumba cha mfalme kwamba kuna demu alikuwa kule anaitwa fulani bin fulani. Wakamtazama. Mfalme akamwomba binti asogee karibu. Anafahamu historia yake.
此战是你在背
Akamwambia, nasikia kwamba wewe ni mzee wa kufanya calculation pamoja na timing.
赵之
Kweli binti ni binti wa mahesabu.
被劫10万，
Nasikia kwamba wewe ndio umemfukuza Chumbe kule kwa kuleta mafuriko makubwa.
陛下折煞奴婢。
Umetimua wanajeshi 100,000 kwa wanajeshi 800. Akaambia ni kweli.
你就不要
Mama ndo anamfahamu vizuri.
是的，
Huyu mama ni mbea. Akasogea karibu.
清楚的很。
Kweli binti una talent sana.
白拼，
Wewe unaitwa Bai Pingting. Eh?
长子城里姓白的倒是不多，
Kuna majina mengi ambayo yanaanzia na Bai. Kuna Bai Yohi.
叫白
Wewe sio mmoja wapo unatoka kwenye familia ambapo tu babako alikuwa anampinga kiongozi wake akauawa.
嗯比，只可惜因忤逆获罪，
Sio wewe? Si babako aliuawa tu akiwa anampinga kiongozi wake.
可认识。
Wewe si ndio unaitwa Miss Bai?
回娘娘的话，静安
Akamwambia mheshimiwa, mimi ni mfanyakazi tu kwenye mjengo wa principal.
妹，
Mimi sifahamu kitu chochote kuhusu wakuu wangu na sidhani kwamba nina baba au mama. Simfahamu mtu. Binti akakataa.
今日靖安王府长公主实在是病重，小
Lakini huyo princess na kufanya kazi kwake ambaye ni mamake na kijana ni mgonjwa sana. Enda ikawa mkimchelewesha hapa atakuta mamake tayari amekufa.
臣
Akasema mheshimiwa, muda mrefu tangu mavita anaanza sijakwenda nyumbani.
希望
Umesikia habari za mamangu kwamba hali yake ni mbaya. Naomba ruksa niende.
自然是长公主
Basi namtakia afya njema mamako Suprema Princess.
谢陛下。
Okay, basi nenda kwa amani. Hapo sasa mwamba aliondoka pamoja na bibie, binti ambao wanamuita Bai. Maona mambo hayo?
这靖安王府也真是越来越嚣张了。
Wale familia inakusanya wapuzi puzi. Hii familia ya Yang. Wajinga kabisa hawa.
哎，
Hey, mama kaambia usipende kumfuatafuata huyu jamaa nyuma. Achana naye, atakufeka. Tulia. Sasa jamaa alipokuja hapa, anasema tuma wanajeshi makini ambao ni kama 3,000.
中的三军令，
Hakikisha Hengso pamoja na familia yake basi wote wanauawa.
安王府全府查，不要放过。
Msiache mtu hata mmoja.
那个叫白娉婷的侍女，
Na huyo binti ambaye anaitwa Bai Pingting namtaka akiwa hai. Huyo ana faida sana kwangu. Jamaa yuko njiani, hajui kinachoendelea.
我娘她怎么了？
Pingting, vipi?
公主殿下
Akaambia sikiliza bwana, mamako wala hali yake sio mbaya sana.
是病，
Mimi nimetoa taarifa hizi tu kwa sababu gani?
之
Nilipata taarifa kwamba ujamaa anatuma wanajeshi 300 waenda wakaifeke familia yako pamoja nawe. Hiyo ndio plani ya yule jamaa, huyu bosi wako hapo.
就去五老峰与他。
Ndio maana nilitumia akili ya kusingizia mamako ni mgonjwa sana, kwa nia na madhumuni twende ukalinde familia yako haraka. Aisha. Umeona huyu mtoto wa kike ni mtaalamu. Kwa hiyo message sent, message imefika. Na hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa upande wa pili. Kama tuko kwa pamoja. Uliona kazi ilikuwa inaandaliwa na yule mwamba ambao wanamuita Murong. Unaona? Anaitwa Mu Su Murong. Unaona mambo haya?
爹，
Akaambia sasa Pingting, usijali.
你别担心，
Mimi nitakulinda.
不，
Sikia, hata kama watu wanakuona kwamba wewe sio mzuri, huna sura nzuri, sijui nini, wewe ni mfanyakazi au sigeli, hauna heshima, hakuna mtu anayekuangalia, lakini mimi nitakuoa.
你说
Utakapofika nyumbani na kila kitu kitakapokuwa kiko sawa.
你当时
Pamoja na kwamba umekuwa ni hausigeli wa mamangu kwa muda mrefu, huna heshima kwenye familia yetu kwa sababu ya kazi yako, lakini nakuahidi mimi nitakuoa.
你不愿意？
Vipi? Si sawa? Ndiyo jamani.
听从小被靖安王府收留，
Lakini mamako anafahamu kwamba mimi ni binti ambaye anatoka kwenye familia ambayo wazazi wangu ni watenda dhambi. Ni kweli kumbe ni babake alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anamsaliti bosi wake.
是为
Kwa hiyo babake akauawa. Mamako anafahamu, je, atakubali kwamba damu kama mimi ni mpenzi wako? Lakini ninakuomba hata kama familia yako itanikataa, usije kunitupa tafadhali.
当年是我娘，
Sikiliza, mama kama atakukataa, wewe niachie maisha yako, utakuwa ni wajibu wangu mimi, na uhakika nitakulinda bibie mpaka dakika ya mwisho.
就
Wako njiani. Mtaalamu anakumbuka maneno alikuwa amejulishwa kwamba
辛苦不堪言，
kwa nini hivi vita viishi siku ile alipokuwa amemvamia mfalme, hasa bwana Chumbe.
忧未处，内患已生。
Akaambia wewe unasababisha watu wengi wanakufa kwa sababu ya maadui zako wa nje na wa ndani, watu wachache. Alafu unasema kwamba eti wewe unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Hivyo sivyo.
你机会了，
Mimi nimeshakupa nafasi.
是你自己。
Wanajeshi 1000.
百姓在
Na mimi nikatoa wanajeshi 100,000, wanajeshi 100,000, na mimi nikatoa wanajeshi 8,000 tu. Bado ukaenda ukaambia watu warudi badala ya kumuua Chali.
此举能，
Akaambia sikiliza bwana, nilipiga hesabu za haraka haraka nikaona watu wangu wengi watakufa kwenye mafuriko hayo. Hiyo ndio style wewe unaodai kwamba eti ni jiwe moja kwa ndege wawili.
你是要逼本？
Kwa hiyo unaniforce mimi kufanya hii kazi kwa mkono wangu mwenyewe.
这是陛下自己的家务事。
Akaambia una migogoro yako ya kifamilia.
我军就驻扎在蒲坂城外10里。
Akaambia kama unafahamu kwamba na migogoro ya kifamilia, niulie maadui zangu tuwe pekee, alafu hivi vita ishe.
王爷，
Ni hivyo vita baina ya taifa la Yan na taifa la Jin.
可是靖安王府好像提前得到了消息。
Sasa jamaa amekuja akaambia, sema mheshimiwa, hii itakuwa ni nafasi ya pekee. Kuna msaliti ambaye anatokea kwenye familia ya mtaala bwana Hengso. Anasema kumbe walinzi wote wametoka.
看，
Kwa hiyo itakuwa ni nafasi ya pekee kumaliza kila kitu.
那王爷的意思是，
借
Basi uende ukampe taarifa Mr. Muron kwamba zoezi litakwisha muda sio mrefu.
一臂之力。
默然得令。
Jamaa sasa anafanya mtikasi. Huyo anaitwa nani? Anaitwa Chumbenjing. Kavuta mkuki. Sasa anamuua driver kwanza. Wao jamaa sio wako ndani pamoja na yule mwanamke. Yaani Hengso yuko ndani pamoja na bibie Bai. Mbona jamaa alikatwa mkuki? Amcheki bwana Chumbe. Kapigwa kitu kwanza. Suka akakutana nacho. Alafu adui ndo akawa anaendesha nini? Adui ndo akaendesha farasi hapo. Chekia mambo hayo ni break. Malizia kwanza umshikaji. Adui sasa ndo anaendesha farasi ambapo ndani yuko mwanamke Bai pamoja na mtaalamu. Farasi wanakimbia ndani, wakashtuka, mwendo umebadilika. Chumbe, najua zoezi hilo litakuwa limekwisha. Unaona? Sasa kwa maana hiyo naye anasogea ili kumaliza game. Unacheki mambo haya? Hizi game zinazochezwa hapa jamaa wangu, unatakiwa kuwa makini sana. Maana nakwambia hizi move zinatakaga vichwa, au sio? Eh? Sasa njia sio hii. Na binti ana machale sana. Bio kuwa mwangalifu.
颠簸，
Njia sio hii bwana. Mbona umesikia kama vile ampiga kona? Akuja kuchungulia ni kweli sio mahali wanapokwenda.
这是要去王宫。
Mbona anakwenda moja kwa moja mpaka kwenye palace? Haiendi kwenu. We mshenzi simama, atasimama sasa. Kawapeleka kwa maadui. Eh bwana. Kumekucha. Aise. Kumbe dereva ni feki, pumbavu. Kutana ule suka feki. Binti huko ndani maskini wa Mungu. Baada ya kichapo mshikaji akasepa. Huyu jamaa anapaaga. Kaona muwezi jamaa. Lakini ni kwamba alikuwa anamuingiza tu kwenye matatizo. Kamshamuingiza kwenye game, sasa akamwachia msala, ndio maana akakimbia. Young Princess of Jin.
分明是想行刺陛下。
Tutuma kwamba wewe ni msaliti mkubwa.
现在我们已经把你围住了，还不赶快讲？
Unaona eh? Kwa hiyo lazima Weke silaha zako chini.
会了，你听我解释。
Unafanya makosa bwana.
逆臣贼子！
Wewe ni msaliti mkubwa. Binti aliangalia hawa sio watu wake. Umetumwa eti na kamanda. Unaona kwamba eti Charlie ni msaliti. Hawa si ndio wanajeshi 3000 waliokuwa wametumwa eh? Waje wamkili.
我绝对没有谋反，是有人陷害于我。
Kuna mtu ananiframe. Akaambia sio kuna mtu anakuframe. Wewe ni msaliti bwana. Hawa hawatamuelewa, kiongozi ndio amewatuma. Unaona eh? Binti anakuja kucheki, moto unawaka kule. Yaani master,
王府着火了，
kule moto wenyewe unawaka, ina maana kwamba hawa watu hawatakuelewa. Wewe pambana.
他们不会听你解释。
Hata unaona hawakusikia hata wajali kwamba moto unawaka kule.
你的意思？
陛下有令，诛杀何霞。我
Ni amri yetu kumkamata mwanamke akiwa hai na ni amri yetu kumuua Henkso. Makaona kumbe ni mipango ya watu hapa eh. Pumbavu. Sasa kumekucha. Chekie mchezo, chekie game mtu wangu. Yep. Yeah. Allah, watu wanachinjwa balaa. Dada naye hafai. Ile wamchukue binti, binti akachomoka nao. Shika mkono chap. Oya. Fasta kwenye farasi. Allah. Chekie mambo, chia farasi wewe. Boyani. Aha, twende mama. Mbele. Alijaribu kumfukuzia mwanaume wa shoka, lakini mwamba alivyokuwa ni korofi hutoka uamini. Sehemu anapokwenda aise, usiende mzee. Ura! Maskini litumwa mikuki ya kufa mtu. Sijui kwamba hapa ilikuwaje. Angalia picha mtu wangu, sitaki kuwa mbea sana, au sio? Yap.
少爷，
Sasa unafanya nini?
干什么？
靖安王府对娉婷有恩，如今王府有难，我自当回报。娉婷愿替少爷引开追兵。
你这不是胡闹吗？什么时候轮到你替我引开追兵了？给我！
王爷和长公主还
Anataka kuwachukua wanajeshi wapeleke mbali. Mimi ni mfanyakazi tu, tena nyumbani kwenu. Sasa nikikimbia na hii nguo yako inamaanisha kwamba watajua kwamba ni wewe. Wewe toroka, alafu tutakutana kule Wuntanpek. Umeona kitu alichofanya? Wale miamba wakajua kabisa kwamba nani ni mtaalam kwa yale mavazi waliokuwa wameyaona, wakajua kwamba ni mwamba, wacha wamtafute. Lakini ilimpa nafasi kubwa sana mwamba kuescape pale. Na binti anasema kama atafanikisha swala hilo, basi watakutana katika moja ya sehemu wanaita Wung Tan Pek. Huyu ndo babake na Charlie ule. Leo amefika hapa mzee, akachezwa na machale. Na huyu ndo naye anatakiwa afe. Eti hiyo migogoro baina mataifa mawili, Yan pamoja na Jin, basi hiyo migogoro iishe. Yaani kijana wake afe na yeye. Huyu ndo Samprima Princess of Yan. Unaona? Huyo binti hapo, huyo ndo mkewe, ndo mamake, ambao binti alikuwa anaongea uongo kule kwamba ni mgonjwa ili Charlie apate chance ya kuja kulinda familia yake. Umeona mambo hayo? Jamaa amecheza na machale hapa. Alimwomba dada arudi nyuma, mama yake. Usitoke kabisa. Wanajeshi wa mfalme wa zamani wakajiandaa. Umeona mambo hayo? Jamaa lina machale kweli, lishapambanaga vita miaka 3 iliyokuwa imepita. Akauliza, wewe nani? Alitokea mwamba Wanamuita nani? Ni mshenzi uchalii mbaya kabisa utakaoamini. Huyo hapa. Chai. Nyie mnanyosha nyosha tu mnamuweza.
来者何人？
We nani?
3年前
Akaambia Princess Jane, miaka 3 ilikuwa imepita, wewe ulikuwa unapambana vita vya Jin pamoja na Yan. Umeniona eh?
楚北捷，
Kumbe niwe Chu Beiji eh?
久不见，
Ni muda mrefu sana. Ulikuwaga wapi mshenzi wewe na kutafuta hivyo? Mwamba alisogea.
是你和慕容肃串通一气，要害我全家。
奇怪吗？
Vipi mbona akaambia ni surprise hiyo mzee.
你承诺进
Akaambia nimekuja kuchukua ile roho nilikuwa nimeiacha miaka 3 ilikuwa imepita.
之后再次开战，
Wewe ulisema kwamba vita utapambana tena vita.
我大
Miezi tu kadhaa imepita, umeshaagiza wanajeshi, watu wetu wanakufa, mshenzi mkubwa wewe.
丧胆，
Da, alafu unajificha.
是
Wewe unaleta wanajeshi, watu wanapambana, watu wanadedi wasiokuwa na hatia.
我怎么会如此轻
Sasa nikafikiria hivi, labda ndani ya miaka 3 enda ikawa hata ukaumwa ukafa, habari ikawa imekwisha. Lakini bado nasikia kwamba uko hai.
易才有止战的可能？
Wewe nafikiri kwamba utakapokufa, huu mgogoro mkubwa wa taifa la Yani pamoja na Jin utakwisha. Sasa leo kile nilikuwa nimekiacha, kumbuka kipindi tulipambana nikakupa kitu.
就是为了讨回
Sasa ya ile roho nilikuwa nimeiacha miaka 3 ilikuwa imepita, sasa nimekuja kuichukua. Hamna kitu kingine kilichokuwa kimenileta hapa mheshimiwa. Bwana Chumbe, nataka kupambana na kamanda mkuu.
王爷，
Mheshimiwa, akamwambia Donzu, mchukue Suprema mtoe hapa.
东主，
Ndio.
走啊，长公主，
Eti tuondoke hapa.
走啊！
Mheshimiwa, Your Highness, Your Highness. Anampa ni heshima yake, lakini sasa aliombwa atoke au wamtoe kibabe kabisa katika maeneo hayo. Ni sehemu ya kwanza ya picha yetu ambao wanaita General and I. Ni mkali wa kukamua mavitus, mkali wa AC1 ni DJM. Nataka nikuambie kwamba nakwenda sehemu ya pili kibabe. Kwani nini bwana? Usige tu moto wangu chale yangu. Mimi ni mkali bwana, au sio? Ah, wenyewe wanafahamu na wananiambia isi chale yangu ni mkali.
上一
Ah, ukinikuta niko fresh basi unafurahi namna ya, au sio?
处
Jie, jie. Twende sehemu ya pili. Utakaa tu. Usipokaa tutakukalisha, au sio? Yeah, mbele mbele yao.
烧尽城市灿烂过往，你语言的沙场，有哀伤流淌在黄土之上。为战而战，为生而唱，为你抵挡。对月仰望，对天呐喊，对你疯狂。盔甲肩膀，荒凉悲壮，别忘记我模样。无我，无名，无常。从此睡我的心事，从此断茫茫归途。别远小巷最深处，我回首来时路，何来繁华的嚣张？烈日当空，心灼伤，我永不降服。为战而战，为生而唱，为你抵挡。对月仰望，对天呐喊，对你疯